Ni karibu sana kwenye stori za maajabu kwa siku hii hapa ya leo. Mimi naitwa Marcel Lazaro. Kupitia Instagram nitafute kama The King Voice, kupitia Facebook natumia jina la Marcel Lazaro ako, lakini pia kupitia YouTube channel.
Asante kwa kuitazama OTV.
Leo nataka nikujuze kuhusiana na binadamu aliyewahi kuvunja rekodi ya kula vyuma, chupa pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinashabiana na chuma. Sasa huyu jamaa kwanza anaitwa Michel Lotito, alizaliwa mwaka wa 1950, ilikuwa ni tarehe 15 Juni. Alikuwa ni msanii wa Kifaransa aliyezaliwa huko Grenoble. Alijulikana kama Mheshimiwa Mla Vyote. Maonyesho yake yalihusisha zaidi kula chuma, kioo, mpira na vifaa vingine. Alikusanya na kula baiskeli, kula magari, televisheni na ndege aina ya Cessna yenye namba 1502. Hiyo ndege maana aliichukua miaka miwili kula tangu mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 1980, na alianza kufanya hadharani mwanzoni mwa mwaka 1966. Madaktari pia waligundua kwamba Lotito pia alikuwa na utumbo mpana ndani ya tumbo lake ambayo iliruhusu matumizi yake ya chuma bila kumuumiza. Lotito alidaiwa kuwa hawezi kuteseka kutokana na kula vifaa ama vitu hivyo ambavyo vilikuwa ni hatari zaidi kwa binadamu wa kawaida kuvitumia kama chuma. Na inasemekana kwamba baadhi ya vitu vya kawaida ambavyo binadamu wa kawaida anavitumia kama vyakula, yeye kwake aliviona kama sumu. Lakini pia inakadiriwa kati ya mwaka 1959 na mwaka 1997 Lotito alikuwa amekwisha kula takriban tani 9 za chuma. Hasa njia kubwa aliyokuwa ameitumia katika ulaji wa vyuma hivyo ilikuwa ni kuivunja vunja vipande vidogo vidogo kabla ya kujaribu kuila. Kisha anakunywa mafuta na akaendelea kunywa na maji wakati akimeza vyuma hivyo. Hii ilikuwa ni kama njia rahisi ya kufanya vyuma hivyo viwe rahisi kupita katika koo lake. Na inasemekana kwamba bwana huyu alipewa tuzo ya shaba na kitabu cha Guinness ili iwe kumbukumbu kama mtu pekee aliyeweza kuvunja rekodi ya kula vyuma katika miaka hiyo. Na Lotito alikufa Juni 25, 2007 akiwa na umri wa miaka 57 kutokana na sababu za asili. Amezikwa katika makaburi ya Saint Roch huko Grenoble. Bana, hiyo ndio story ya maajabu kwa siku ya leo. Ni hatari sana, usije ukaanza kujaribu kula vyuma wakati wewe ni binadamu wa kawaida. Mwenzetu huyu alijaliwa kuwa na, alivunja rekodi kwanza kuwa na utumbo mpana uliorahisisha vyuma hivyo kuweza kupita kiurahisi, lakini kwa wewe binadamu wa kawaida usije ukajaribu wala kuthubutu kutumia chuma, ni hatari kwa afya yako.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikutakia wakati mwema pia mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia OTV Tanzania. Mimi naitwa The King Voice. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.